Yeah, so kitu cha muhimu ni kuwa nao hiyo Trust Wallet. Kwa hiyo naamini kila mtu atakuwa tayari ashai download. Baada ya kuwa na Trust Wallet, tutaenda sasa kujifunza jinsi ya kuitumia Trust Wallet. Kama ndo mara ya kwanza kabisa umeifungua ipo kwenye simu yako, unawezaje kuanza kuitumia? Okay, ngoja ni share screen ili tuweze kwenda vizuri. Ukijua ndani uzime mic. Watu sielewe Kiswahili. Okay. Okay, wako sijui screen yangu inaonekana. Okay, screen yangu inaonekana?
Ya, inaonekana.
Ah, okay, sawa. Sasa Trust Wallet ni hapa. Kama una ni kitendo tu cha kuingia Play Store. Ingia hapa Play Store. Unaandika Trust Wallet hii hapa. Itafunguka. Ya tayari kwa mimi ninayo kwa hapa, nitaambiwa open. Kwa hiyo mimi nita open. Itaniletea security yangu. Sasa kwa mara ya kwanza mimi tayari ninayo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ukifungua itakuja kwenye mfumo kama huu. Hapa ndo itakuwa mara ya kwanza ukifungua Trust Wallet yako itakuja kama hivi. Sasa unachotakiwa kukifanya, hautakiwi kusema hapa chini kwamba una wallet.
Sauti haisikiki vizuri.
Maelezo hapa chini yanaonyesha kwamba wewe tayari una wallet. Sasa wewe hutakiwi kuchoose hiyo. Wewe utachoose hapa create a new wallet, yani ufungue wallet mpya. Kwa hiyo utakuja hapa create new wallet. Hapa utafuata hizi hatua. Baada ya hapa utakaposonga hatua ya pili utapewa maneno 12 kwa maelezo yanavyosema. Sasa yale maneno 12 ndio security ya account yako ya wallet yako. Yale maneno unatakiwa kuyahifadhi sehemu, uyaandike, sio uyatunze kwenye simu, yaandike kwenye notebook, sehemu yote utakayojua unayatunza kwenye daftari, yaandike pembeni ya copy yale maneno kwa kuyaandika pembeni. Yale maneno unatakiwa kuyatunza kama moyo wako, kwa sababu ukipoteza yale maneno umepoteza akaunti yako. Na unapokuwa na yale maneno ni ndio unatembea na akaunti yako, hata kama simu imeibiwa, hata kama umepoteza kitu gani, popote tu unaweza kawazima simu ya mtu ka download Trust Wallet ukajaza yale maneno, wallet yako ikawa imerudi. Sasa yale maneno ndio kila kitu. Yale maneno ni zaidi hata ya namba ya siri, yale ndio kila kitu. Sasa yale maneno utakayopewa yatunze. Hapa anashindwa kuonyesha kwa sababu wana blockchain kama tulivyoeleza toka mwanzo iko high security. Kwa hiyo hata hapa nikienda katika hiyo process, skin yangu kwangu wewe kwako hautaona, utaona ni giza tu kwa security kali iliyopo. Hautakiwi hata wewe kuiona maneno yangu. Kwa hata nikisonga mbele hautaona una kitu chochote, maana naelezea hapo ili uweze kuelewa. Kwa hiyo utapewa maneno 12. Utakapopewa maneno 12, hatua inayofuata baada ya hapa, utakachokifanya ile maneno unatakiwa kuyaandika pembeni. Utaingia hatua ya pili, hatua ya tatu kutoka hapa. Ile hatua ya tatu sasa utakuuliza maswali. Pale kutakuwa unauliza kwamba namba 1 lilikuwa ni neno gani? Kwa hiyo utaangalia kwenye yale maneno yako pembeni kwamba hili ndio neno lilikuwa la kwanza. Utaselect pale namba 1. Yale maneno kama yamewekwa pale kwa kuchanganywa. Sasa utakuwa unaangalia kwenye notebook yako pale kipindi unayacopy.
Kwamba neno la kwanza lilikuwa ni lipi, unaangalia pale neno unalichoose, unaangalia neno la pili lilikuwa, unayapanga kwa mpangilio, inakuwa iko 12. Sasa pale wanakuletea wameyachanganya. Sasa unatakiwa kuangalia pale ulipo ya copy, kwa utakuwa ya copy vizuri, kwa hiyo utaangalia pale ulipo ya copy ili uyapange kwa mpangilio mzuri. Kwa hiyo unakuta pale wamekuchanganyia. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia pale ulicopy neno la kwanza lilikuwa ni, unabonyeza pale la kwanza. Neno la pili lilikuwa ni, unabonyeza la pili. Unayapanga vile vile mpaka yote 12 yatimie. Baada ya hapo simple wallet yako itakuwa ishafunguka. Itakuwa kwenye mfumo kama huu. Wallet yako ishafunguka itakuwa kwenye mfumo kama huu. So utakuta coin hapa, hutakuta coin zote kama hivi. Mimi kama hapa kuna coin ambazo nimeziongeza mimi kama mimi nimeziadd. So tutajifunza yote jinsi ya kuadd token na nini. Sasa utakuta token kama hizi BNB, BUSD, hizi ndo coin token. Sasa wallet yako itafunguka itakuwa kwenye mfumo kama huu. Sasa jinsi gani unaweza kuitumia wallet yako? Nitaenda kuelezea hapa kila kipengele kilichopo hapa ili uweze kukielewa kinafanyaje kazi. Tukianza na juu hapa kuna hichi kama kikengele hiki kinawakilisha kwamba kwenye wallet kuna notification. Yaani kwenye wallet unaweza ukaset alarm ya token fulani kwamba token ikipanda upewe taarifa au ikishuka upewe taarifa, ili ujue umewekeza pesa yako sasa hivi pesa yako iko inashuka thamani au inapanda thamani. Kwa hiyo ndo kazi hiyo notification hapo inawakilisha hicho kitu kinapatikana ndani ya wallet. Haya, upande wa hapa mbele kwenye nyota nyota hapo nimehide balance yangu, lakini hapo itaonyesha balance, jumla ya balance ambayo ipo kwenye wallet yako itakuwa inasoma hapo. Haya, upande wa kushoto, upande wa kulia kwenye hivyo kama mistari viwili hivyo hapo, ukikliki utaenda kutafuta nini option ya kutafutia token mbalimbali, coin mbalimbali. Yaani ukibonyeza tu hapa hivi unaweza ukaja hapo ukaandika coin unataka wewe, labda ni USDT au coin yoyote ambayo tayari una jina lake. Sasa unaweza ukaiandika tu hapa labda USDT, hizi zitakuja, au sijui Runa. Unaona, yani coin yoyote sasa lazima uwe na jina lake. Kwa hapa ni sehemu pa kusearch, ni kama Google ya Trust Wallet, Google ndio hii. Kwa hapa tunatafutia coin mbalimbali, unaandika tu hapo inakuja. Haya, kama sasa hiyo coin umeandika labda hapa hujaipata, kuna option nyingine, add token. Sasa ku add token lazima uwe na contract address. Contract address ni nini? Contract address ni kama linki ya ile token. Kwa hiyo contract address utaipata wapi? Unajifunza kutumia CoinMarketCap, utajua ndo unapata contract address. Sasa ukishakuwa tayari ile contract address ambayo ndo kama linki ya token, unaona kama coin ambayo ipo imeandikwa BNB, unakuta inakuwa ina contract address yake ambayo nikija hapa kwenye hichi kimsalaba nikibonyeza, naweza nika paste hapa automatically kile imejiadd yenyewe tu hapa. Mimi na click done, tayari token yangu naikuta iko hapa chini hapa, imejipanga kwenye hizi zilizopo hapa. Kwa ndo hivyo. So kila token unaweza ukaikuta hapa. Tuna jinsi tunaweza tukaziadd zikaongezeka. Unaingia hapa, una click hichi kimsalaba hapa, unakuwa tayari una contract address, kuna paste. Baada ya kupaste hapa automatically tayari token itafanyaje? Itajiadd yenyewe. Ukiklik tu hapo done, tayari mimi nakataa kwa sababu sijaadi chochote. Kwa hiyo ukiklik tu hivyo done, tayari automatically itajiadd token yako kama ambavyo hizi. Kwa mfano kama mimi hapa chini ambazo nimeiadd, kuna hii Katari, kuna hii, kuna mbalimbali, kuna hiyo Shiba Inu World Cup na token zingine nyingi nyingi nimeziadd, sio kama zilikuwepo. Ukifungua Trust wako kama unaweza ukaona, utakuta kuna token tu chache. Haya, hiyo ndo kazi hapa, kutafuta token. Hapa chini palipoandikwa wallet hapa unaweza ukaandika wallet ukaita kwa jina lako. Ukaja tu hapo ukaingia ukaandika labda unataka kujiita nani, labda unaitwa Juma, ukaandika Juma, au unaitwa nani ukaandika. Baada tu ya kuandika hakuna sehemu ya kusave. Wewe utatoka tu automatically yenyewe itakuja itajichange hapo, itaandika ile jina lako. Hivyo ndio jinsi wallet yako unaweza ukaichange ukaita jina unalotaka wewe. Haya, hiki kidude cha send kilichoandikwa send hapa kinawakilisha kwamba kwenye wallet unaweza kumtumia mtu crypto zako, coin zako, kumtumia mtu. Kuna receive inaonyesha kwamba unaweza ukapokea crypto kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo katika crypto tunapata kitu kama hicho kwamba unaweza kutuma coin kwa mtu na unaweza kupokea coin kutoka kwa mtu. Haya, kuna hii buy. Hii inakuonyesha kwamba ndani ya wallet huku unaweza kununua token, unaweza kununua coin, ndio inawakilisha ndani ya wallet kuna kitu buy, yani unaweza kununua coin ndani ya wallet. Kuna swap. Swap ni kitendo cha kubadilisha, yani kwa mfano una hii coin hapa imeandikwa BNB, unataka uwe na BUSD. Sasa ile kitendo cha ku exchange, kuibadilisha BNB kuwa USD, kuwa yani Unataka uwe na BUSD, unataka uwe na au unataka uwe na hii hapa ya chini, hii imeandikwa hii Qatar, uinunue labda uihold. Kile kitendo cha ku exchange hivi vitu viwili, yani kuibadilisha BNB iwe kutoa hela yako hapa katika BNB kuipeleka katika hii Qatar, ndio tunaita hicho kitendo ni swap, ku exchange, kuitoa hela yako hapa kuipeleka hapa. Sasa hiyo ndio swap. Kwa hiyo hicho kitu pia kinapatikana nini ndani ya wallet. Kwa tunaweza tukazi exchange crypto zetu kutoka kwenye coin moja kwenda kwenye coin nyingine. Na hivyo sasa ndivyo jinsi tunavyonunua coin. Una exchange, una BNB, unataka coin gani nyingine? Yaani wewe una sasa hivi una 1000 unataka ukanunue mkate. Sasa kile kitendo cha exchange unampa 1000 anakupa mkate. Sasa ndio hicho kitendo kinaitwa kuswap, mnabadilishana. Sasa huku tuna swap coin kwa coin. Yeah. Hivi vipengele hapa nimevielezea vyote hapa. Tukitoka hapa tunakuja hapa chini. Hapa chini kuna hivi vimekaa kama vipicha picha. Hizi ni picha za coin. Yaani kwa mfano hii ya kwanza hapa ni BUSD. Sasa picha yake BUSD ndio inakaa hapo. Hii ya chini ni BNB. Picha yake BNB ndio inakaa hapo. Hii ya chini inaitwa Qatar 22 token. Picha yake ndio inakaa hapo. So crypto zote zina token, zina picha. Zingine unakuta hazina picha. Ndio maana kama unaona hizi hapa kuna zingine hazina. Kuna hii moja ndio ina picha. Ili crypto iwe na picha inahitaji iwe imekaa kwenye market ndani ya muda mrefu sana, yani imekaa sokoni muda mrefu. Kinachofuata hapo ni jina lake, kwamba hiyo coin inaitwaje. Ndio tunaona hapa picha, jina lake inaitwa nini? BUSD token. Jina lake hii coin ndio inaitwa hivyo. Hii ya chini yenyewe hivyo hivyo, hii picha jina lake inaitwa BNB Smart Chain, jina lake liko hapa. Na hivyo hivyo kwa hapa inakaa ni majina ya hiyo token husika. Chini yake unaona pameandikwa TZ shilingi 2000 mia ngapi? Sio hapa chini pameandikwa TZ shilingi 600,000 na elfu tisini na moja na mia ngapi? Hapa chini yake pameandikwa TZ shilingi 00. Haya, tukishuka chini kwenye hizi ambazo zinasema price, kuna hii Shiba Inu World Cup imeandikwa TZ shilingi 1. Tukishuka chini tunaona kuna hii FIFA Doge imeandikwa 0 point ngapi? Kuna hii pia imeandikwa TZ shilingi. Sasa hizi amount zilizokuwa zimeandikwa hapa ni price ya hii token. Yani nizungumzie hapa hii BNB moja, yani BNB token moja ya BNB thamani yake, yani token moja, coin moja ya BNB thamani yake ni 2300. Yani hii inakuwa hapa inakuwa ni thamani yake coin moja. Kwa tuna hii BNB coin moja thamani yake ni 691,000. Lakini kwa hapo unapata kitu kingine kwamba crypto zinatofautiana. Ilivyo coin hii sio coin hii zinafanana, no, kila crypto ina price yake, yani ina bei zake. Kama unavyoenda sokoni, mchele unauzwa sijui 3000, maharage yanauzwa bei tofauti tofauti. Kwa na coin zipo kwenye mfumo kama huo kwamba kila coin unakuta inakuwa ina amount yake, ina bei yake ambayo inauzwa. Umeona? Kwa hiyo inategemeana. Kama nyinyi itakuja kupanda thamani itapanda hivyo. Kwa hiyo tuna hii moja hii ambayo ndo BUSD ni 2300. Tukija kwenye BNB 600,000. Tukishuka hizi zingine tunaona kuna hii Shiba Inu yenyewe kabisa ni TZ shilingi moja. Umeona? Kwa crypto zinakuwa zinatofautiana. Kwa hapo panakaa ni amount, kwamba elewa hivyo kwamba utakaoiona hapa chini inamaanisha kwamba hiyo coin thamani yake ni shilingi ngapi coin moja. Hebu nataka ununue coin za 50,000, sasa utapata coin ngapi? Kwa utachukua 2000 mara hela ulionayo, kwa unajua hapa okay, nikinunua BUSD nikiwa na kiasi fulani nitapata coin fulani, kwa sababu coin moja inauzwa 2000 mia ngapi. Kwa nikinunua labda nikitaka coin mbili itabidi niwe na shilingi ngapi? Niwe na elfu ngapi? 5,000. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo hii BNB moja unataka uwe na laki, ukiwa labda unataka mbili unataka uwe na milioni ngapi? Kitu kama hicho, umeona? Kwa hiyo hizo ndio thamani yake. Hapa mbele ya thamani hapa kuna hivi unakuta vya asilimia 0.0 asilimia. Ukishuka hapa chini kuna hii price 1.1 sijui hivyo. Sasa hivi vya asilimia hivi vinawakilisha nini? Hivi vya asilimia vinawakilisha kwamba hii crypto imepanda thamani kwa asilimia hizo au imeshuka thamani kwa asilimia hizo. Ndio maana tunaona hii ya juu imeshuka thamani kwa asilimia 0.05. Hii BNB tunaonyesha kwamba imepanda thamani kwa asilimia 1.11 asilimia. Haya, tukiangalia hii ya chini Shiba Inu World Cup imepanda thamani kwa asilimia 6.76. Yaani it means mtu aliyenunua kipindi haijapanda ana faida ya asilimia 6.76. Haya, tukiangalia hii ya chini imepanda kwa asilimia 3, kuna hii asilimia 10, hiyo hii Doge World Cup imeshuka kwa asilimia 10. Kwa mtu aliyenunua yupo kwenye nini? Kwenye hasara ya asilimia 10. Negative, imeshuka kwa asilimia 10. Hivyo hivyo. Kwa hivi zinakuwa zinaonyesha ni asilimia kwamba imepanda kwa asilimia ngapi au imeshuka kwa asilimia ngapi. Haya, baada ya hapo huku mbele sasa, huku kama hiyo token umeinunua Inakuonyesha kwamba umepewa token ngapi au amount ambayo umeiweka inaonekana upande mkono wa kulia. Hapo kuna seti mbili zimejitenga, kuna upande wa kushoto na wa kulia ambao huku zinaonekana nyota nyota. Sasa kama umenunua crypto yako zitakuwa zinaonekana. Kwa mfano umenunua BUSD, utaambiwa sisi tumesema tumenunua BUSD labda 5 no 2 ambazo ni 5,000, itaandikwa hapo umenunua BUSD 2. Token zile unazozipewa zinaandikwa hapa juu, alafu chini inaandikwa ile amount. Kwa mfano sisi tumeweka 2,000 hapa kwenye hii, kuja tuifungue kabisa ili uweze kuiona vizuri. Si hapa ukiangalia hapa juu tuna sasa imeshapanda. Unaona, tukiangalia juu hapa kama BUSD hapa kwenye kona mkono wa kulia kwenye kona hapa juu kumeandikwa thamani yake kama TZ shilingi 2,000. Kwa sasa tukizinunua labda hizi tunataka tuwe nazo mbili tu, token mbili, itabidi tuwe na shilingi ngapi? 5,000 ambayo ni kama kitu 4,600. Ya, kwa tukiwa na 4,600 tutaweza tutazinunua hizi kitu, tutakuwa nazo mbili. Sasa tukizinunua zile zikiwa mbili zitaandikwa hapa mbili, kama tunazo mbili. Tunazo ngapi? Tunazo, kwa hiyo itaandikwa mbili. Alafu chini itaandikwa ile pesa tuliyoiweka, chini itaandikwa ile 4,200. Kwa hapa chini wanaweka amount ambayo umetumia kununua, juu wanakuwekea thamani ya zile token. Najua hujanielewa, ngoja ni nani vitu twende sawa. Umeona mfano hapa mimi ninazo BUSD 19. Yaani ninazo coin za BUSD 19. Yaani hizi 2000 2000 mimi ninazo 19. Nimenunua ngapi? 19. Kwa hapo amenionyesha kwamba unazo coin 19. Thamani yake sasa, thamani yake hizi ndio hiyo 44,500. Kwa hiyo ukichukua 2335 mara 19 utapata hii amount ambayo iko hapa chini. I think hapo kila mtu ameweza kuelewa. Kwa hiyo upande wa huku, upande wa mkono wa kulia huku inakaa kama umenunua hizo coin ngapi na thamani yake. Kwa mfano kama BNB unaona hapa wanakuja mimi BNB ya 0 point ngapi? Kama BNB ya BNB sawa. Labda na crypto zingine unaona. Kwa upande wa huku inakaa nini? Kama umenunua token wanakuonesha kabisa hapo, unaziona na hela yako unakuwa unaiona. Kwa hiyo hela yako ikipanda, umeweka kwa mfano 44,000 imefika 50,000, unaiona kabisa imepanda imefika 50,000, imefika 40,000, imefika laki. Ikishuka unakuwa unaiona. Yaani hela yako unakuwa unaiona pale kwa sababu wallet ni ya kwako, hakuna mtu anaweza kuingilia kutoa hela yako wala mwenye access ya kutoa hela. Ndio maana zile security yale maneno 12 unatakiwa kuyatunza. Wallet yangu hivi hakuna mtu anaweza kuja kufanya chochote wala kuigusa, kwa sababu hii wallet ni ya kwangu na pesa nilizoweka hapa ni za kwangu, na unavyonunua unapewa coin, unazimiliki wewe, hazimiliki mtu yoyote. Yaani ndio maana ya crypto, hakuna mtu anaye control pesa yako, pesa yako unaicontrol wewe. Ndio maana unatakiwa kutafuta elimu ili uweze kujua kwamba ninawezaje nika trade, naweza nikawekeza pesa yangu nikapata faida. Wewe hakuna mtu anachukua hela yako. Ndivyo jinsi crypto ilivyo. Kwa hiyo wallet sasa ipo kwenye mfumo kama huo kwamba tunavyonunua coin zetu tunakuwa tunaoneshwa hivyo kwamba jumla balance yetu tunaonyeshwa hapo TZ shilingi ngapi, kiasi ulichokiweka, coin ngapi utazipata. Haya, nafungua hapa dashboard ya token kuelezea pia. Haya, ukifungua dashboard hivi, ukibonyeza hivi coin ukaifungua, juu hapa linakaa jina kwamba inaitwa BUSD token. Chini hapo pameandikwa BEP20. BEP20 ni nini? BEP20 ni network. Nikizungumzia network nina maana gani? Narudi nyuma huku. Katika crypto kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa coin, kuna kitu kinaitwa token. Sasa coin ni mama, token ni mtoto wa coin. Yaani hii coin ni hapa BNB. Ukiangalia hapa BNB imeandikwa nini? Hapa mkono hapa pembeni juu kabisa kwenye mkono kule pameandikwa neno coin. Kwa nini imeandikwa coin? It means hii inajitegemea yenyewe, haitegemei kitu kingine ili kusimama. Yaani hii inatumia blockchain yake yenyewe kama yenyewe, haitumii kitu kingine, haitumii msaada wa kitu kingine ili kufanya, ili kusimama. Kwa haitegemei msaada wa kitu kingine ili kusimama. Yaani ni sawasawa labda channel ya TV ili iweze kurusha matangazo yake inategemea labda system zilizonazo Wasafi TV, labda Wasafi TV ndo wana system, wana access za kufanya, za kurusha matangazo. Kwa hiyo labda channel iliyoanzishwa mpya ili iweze kurusha matangazo yake lazima ikawatafute Wasafi waingize kwenye system yao ili iweze kurusha matangazo yake. Sasa ile Wasafi TV tunaita coin, ndio mama ambayo inasaidia hizi zingine kuweza kurusha matangazo. Sasa Ndio sawa sawa na coin. Coin inazisaidia hizi zingine kuweza kutengenezwa, zinatengenezwa kupitia system yake yenyewe. Kwa hiyo ndio hii BNB. Kama coin zingine zinatengenezwa kupitia system yake. Kwa hiyo zinazotengenezwa kupitia system ya hii BNB Smart Chain ndio zinakuja zinaitwa hivi BEP20. Hivi BEP20. Ukiona tu imeandikwa BEP20 it means iko nini? Chini ya BNB. Umeona hii imeandikwa Qatar 22, imeandikwa BEP20, iko kwenye issue ya token na coin. Aliwasha mic yake please, naomba azime. Kwa tukizungumzia coin ni mama. Aliwasha mic yake naomba azime please. Sijui watu wanaelewa Kiswahili kuzima mic.
Sasa tunaomba sasa kidogo mkuu. Huyo
Aliwasha mic azime. Kama hajui kuzima mic ya left please. Ndio usikivu wa darasa.
itakuwa
Okay, kwa hiyo tunavyozungumzia coin,
kimsaidia.
wakuu please, ukijua ni nani naomba uzime mic, tunakuwa tunapoteza muda, tunashindwa kujifunza.
Ameshazima. Shazima.
Okay. Okay, kwa hiyo hapa juu tushazungumzia kila kitu. Tumeshazungumzia hizi picha zinawakilisha nini, tumeshazungumzia majina ya hizi coin, tumeshazungumzia price zake, yani kwamba hiyo coin moja thamani yake ni nini, tumeshazungumzia hizi asilimia zinazoonekana hapa zina maana gani, tumeshazungumzia kwamba hizi price zinazoonekana kama umenunua hiyo coin unavyopewa. Sasa hivi tuko kwenye dashboard ya nini? Ya hii. Sasa nimezungumzia pia issue ya network. Ukisikia unasema network BNB Smart Chain, network ya Ethereum. Tukizungumzia network ya Ethereum ya BNB Smart Chain ndio sasa zinazotengenezwa chini ya BNB. Chini ya BNB ni ipi? BEP20 ni kifupi cha BNB Smart Chain. Kwa hiyo ambazo zinatengenezwa chini ya hii ndio unakuta zinaitwa BEP20, ni kifupi cha BNB Smart Chain. BEP20 ile neno hili ni kifupi cha BNB Smart Chain. Haya. Sasa coin sio moja, zipo nyingi. Kuna tafuta coin nyingine.
Mwalimu hausikiki, unakatika katika.
Hapo hapo nasikia vizuri? Halo?
Hapo nakusikia vizuri, nakusikia vizuri.
Okay, tuendelee. Sasa nataka ni ngoja niingie sehemu hapo tunaweza tukapata coin nyingi. Wallet unaweza ukawa na wallet hata zaidi ya moja. Unaweza ukawa unahifadhia crypto zako. Yeah, so hata ukifungua wallet yako itakuwa kwenye mfumo kama huu. Kwa hiyo kuna Bitcoin, utakuta Bitcoin, utakuta Ethereum, utakuta nini. Sasa kwa mfano kama hii Bitcoin, hii ni coin. Kwa coin ninachotaka kumaanisha hapa ni ujue kwamba coin haipo moja, coin zipo nyingi. Kuna hii Bitcoin ni coin, kuna hii Ethereum ni coin. Na zote hizi zina, nimemaanisha kwamba zina network yake. Nitazungumzia hizi tatu tu ambazo ziko hapa. Hii BNB, Ethereum na hiyo na Bitcoin. Sasa inapotengenezwa, ninapozungumzia blockchain nizungumzie kwanza hizi mbili ili nisikuchanganye, Ethereum na BNB. Hizi ndo network ambazo zinapendwa kutumika. Nikizungumzia Ethereum, Tayari BNB nimeshaizungumzia. Yaani ukikuta pale coin imeandikwa BEP20, it means iko chini ya nini? Ya BNB, imetengenezwa chini ya BNB. Na BNB token zake ni nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu BNB ili kutengeneza token yake haihitaji gharama kubwa sana. Yaani yenyewe ni cheap, ni cheap kwa hata kwa madeveloper ambao wana amount ndogo wanaweza kutengeneza. Yaani vitu vyake hawajaweka bei juu. Lakini Ethereum gharama, yaani Ethereum iko tunaweza kusema zile coin za matawi, yaani wanaoimiliki hata kutengeneza token yake chini yake ni gharama kubwa sana. Transaction, yani kutoa tu hela hapa kumtumia mtu utakatwa makato makubwa sana. Mtu kukutumia utakatwa makato makubwa sana. Ku exchange coin labda na nyingine kama nilivyozungumzia neno swap, yani kubadilisha na nyingine utakatwa makato makubwa. Yani transaction moja, yani kumfanyia mtu kumtumia pesa. Nikisema transaction means ni kutransfer, kumtumia mtu pesa au kukutumia au kubadilisha coin kwa nyingine. Transaction moja tunaweza kukatwa zaidi ya dola 26. Yaani unaweza kukatwa zaidi ya dola 26 sasa na shilingi ngapi? 50,000 na 60,000. Yaani hiyo ni makato tu kama unavyomtumia mtu M-Pesa afu ukatwe zaidi ya 20,000. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinapatikana hapa kwenye Ethereum. Ndio maana sasa tunapodili na haya mambo waga tudiliki sana na Ethereum. Kwa sababu gani? Ethereum ina makato makubwa sana. Ndio maana mimi sitokueleza sana kuhusu Ethereum na situmiagi kabisa wala sijawahi. Kwa sababu gani? Ethereum inakuwa na makato makubwa sana. Sisi tunatafuta vitu ambavyo ni cheap. Hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza hela au ambaye anahitaji kukatwa makato makubwa. Kwa hiyo kama unahitaji kukatwa makato makubwa sana, usidili na Ethereum. Na Ethereum coin sasa ambazo zinatengenezwa chini ya blockchain ya Ethereum zinaitwa ERC20.
Unakatika sana mwalimu.
Hapa sasa pameandikwa coin inayotengenezwa sasa chini ya Ethereum. Kumbuka nimeshazungumzia inayotengenezwa chini ya nini? Ya BNB Smart Chain. Kwa hiyo imeandikwa nini? BEP20. Sasa zinazotengenezwa chini ya network ya Ethereum zenyewe zinaitwa ERC20. Ngoja nikuonyeshe sasa zinavyokuwa. ERC20, nitafute hapa USDT, USDT, USDT. Hii hapa. Umeona hapa ya kwanza ni BEP20, ya pili ni nini? ERC. ERC20. Hii sasa hii ndio iko chini ya nini? Ya Ethereum. Kwa hiyo kwa imeandikwa hivi ERC20, it means iko chini ya Ethereum. Imetengenezwa kwenye blockchain ya Ethereum. Sasa hii ogopa, usidili na hii, utapoteza, yani utakatwa makato makubwa sana. Dili na nini? Dili na hizo ambazo zimeandikwa BEP20. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo unatakiwa kuvinote kabisa pembeni, usije ukavichanganya. Kwa mfano mtu amekwambia anataka kutumie labda pesa kwenye USDT, wewe ukaja ukakopi address. Kumbuka tunavyotuma na kupokea, nitaelezea pia hichi kitu. Tunavyotuma na kupokea tunatumia kitu kinaitwa address, unamtumia mtu na nini. Sasa ukichanganya, yani badala ya kuja kuchukua address ya hii USDT iliyoandikwa BEP20, wewe ukaja kuchukua address ya USDT ambayo imeandikwa ERC20, ile hela itapotea na hakuna sehemu ambapo itaenda, ndio inakuwa imepotea hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa umakini unapofanya hizi haya mambo ya crypto. Ndio maana crypto mtu aweza akakwambia tufanye crypto, utapoteza pesa zako kwa sababu vitu kama hivyo utakuwa huvijui. Ukichanganya hata kama ni bilioni 100, ukifanya transaction kama hivyo ukakosea address, ndio itakuwa imepotea na hakunaga sehemu inaenda. Ndivyo hii blockchain ilivyotengenezwa. Inapotelea tu angani, wala hakuna mtu inamfikia wala hakuna sehemu inaenda. Kwa hiyo nitakuwa kwa makini na hivyo vitu. Kwa sasa nitazungumza jinsi ya kutuma pesa. Bado nilikuwa ninazungumzia hiyo issue ya network, uweze kuziraise network zipoje. Kwa kuna network ya BNB, kuna network ya Ethereum. Sasa sisi mara nyingi tunadili na nini? Na BNB. Kwa hiyo hakikisha unaangalia token yako, unakuta hapa, angalia huku pembeni ukuta imeandikwa BEP20. Huyu hapa. Sasa zinazotengenezwa chini ya BNB hizo ndo zinaitwa sasa token. Ni vitoto vya nini? Vya hii BNB, vya hii network ndio vinakuwa vinaitwa hivi BEP20. Kwa mfano kama hii hapa huku chini hizi. Ya kwa mfano kama hii, unaona hapa imeandikwa BEP20, ni kitoto cha nini? Cha hizi BNB. Kwa hiyo sasa dashboard naizungumzia hapa, dashboard ya token. Kwa hiyo utakuta kwa imeandikwa coin, kama ni kitoto utakuta kimeandikwa BNB, price yake, asilimia za kupanda na kushuka. Kama nimeinunua hii BNB utakuta pia imeniandikia nini? Imeniandikia BNB unazo ngapi na thamani yake. Nazungumzia sasa haya maneno send na receive na swap na stake. Sasa unaweza ukamtumia mtu crypto. Ngoja nizungumzie coin kabisa ambayo ninayo. Okay, nimefungua hii BUSD. Sasa unaweza ukamtumia mtu coin na ukapokea coin kutoka kwa mtu mwingine. Hata kitendo cha sisi ili kuweka pesa katika wallet tuna Tunatumia hicho kitendo, yani utampa pesa wakala, wakala atakutumia hapa katika Trust Wallet yake. Kuna mtu mic. Akiingia katika Trust Wallet yake anaikuja hapa neno send. Sasa ili akutumie wewe hizi coin, ili akutumie hizi coin lazima awe na address yako. Sasa hii address inapatikana wapi? Address ni nini? Kwanza nielezee katika issue za kusend na kureceive. Address ni kama namba ya simu. Ili mimi uweze kunitumia pesa, nitakupatia namba yangu ya simu, nitakwambia na jina na mtandao utanitumia. Umeona? Kwa sasa huko hivyo hivyo, ili kuweza kumtumia mtu coin, kwa sababu coin ni pesa kama unavyoona hapa. Kwa sababu nataka nimtumie mtu 44,000, nitakuja hapa send. Sasa ili niweze kumtumia, lazima niwe na details zake, yani lazima niwe na namba yake ya simu. Sasa huko hatutumii namba ya simu, huko tunatumia kitu kinaitwa address. Unakuja hapa sehemu imeandikwa receive, hapa ndo utaipata address ya hii coin. Yani mimi nataka nipokee USDT, nataka nipokee BUSD, kwa inaitwa BUSD, nataka nipokee BUSD kutoka kwa mtu fulani, nataka anitumie. Yani tufanye sana, nataka nikutumie wewe. Wewe utakuja utafungua Trust Wallet yako, utakuja hapa neno receive, utacopy address. Mimi nataka nikutumie 44,000, utanitumia sasa mimi inbox, unitumia tu contract, niambie hii hapo address yangu, inaitwa contract address. Hii hapo contract address yangu nitumie. Unaona? Yaani unakuja unaingia hapa receive, una copy. Una copy nini? BUSD. Yaani una copy ile coin ambayo unataka kutumia na unamwambia na jina kwamba nitumie BUSD BEP20. Yaani kama unavyomwambia kwamba mtu hiyo ni namba yangu ya simu, mtandao ni wa Tigo. Usipomwambia Tigo anaweza kaenda kutuma Halotel. Kwa hiyo unamwambia kabisa nitumie BUSD BEP20, BEP20 ambayo ni ndo network. Kwa hiyo yeye atakuja hapa send. Kwa mfano sasa mimi nakutumia wewe, nitakuja hapa send, nitapaste hiyo address ulionitumia, nitaweka amount, labda nataka nikutumie 44 yote niliyokuwa nayo. Naweka hapa maximum na continue. Baada ya continue transfer, nikisha confirm hii process ambayo inakuja hapa automatically, yani ndani ya sekunde. Unaona hapa inaonyesha kwamba makato ya kutumia 44 nitakatwa 100. Kwa hiyo nikiconfirm tu hapa ndani ya sekunde ile hela inakuwa imekufikia. Sasa hata kama dakika, yani hata nusu dakika haifiki, ndani ya sekunde nikisend ile hela inakuwa imekufikia. Kwa hivyo ndio jinsi unaweza kumtumia mtu, na jinsi ya kupokea hivyo hivyo. Kwa jinsi ya kupokea ni hivyo, unakuja hapa ku receive, una copy address, unatumia mtu anakutumia. Wewe sasa unataka kumtumia mtu hivyo hivyo, unakuja hapa send, unahakikisha una address yake, unahakikisha ile coin ni coin gani, unajua jina lake na network, unakuja una paste hapa, unaweka amount ambayo unataka kwa unataka kumtumia zote, unataka kumtumia BUSD mbili, utaandika mbili ambazo ni 4,000, uta continue, utamtumia, zitamfikia. Kwa hivyo ndio jinsi unaweza kumtumia mtu crypto zako na akakutumia. Umeona? Sasa ni jinsi gani sasa wewe ndio umefungua leo wallet yako ipo kama hivi. Umefungua wallet yako ipo kama hivi. Sasa ni jinsi gani sasa unaweza ukafanyaje? Ukaweka sasa na wewe pesa hapa, labda uanze kufanya mambo yako ya trading au uanze kufanya mazoezi hivi tunavyojifunza. Kwa sababu bila mazoezi utoboi, yani bila kufanya mazoezi vitu ambavyo tunajifunza hutofika popote. Ni kama unavyoenda darasani unasoma kitu, lazima uende ukafanya nini mazoezi na ukajisomee ili ukija mtihani ufaulu. Sasa na huko hakuna mtihani. Ila sasa lazima wewe uvipitie hivi vitu uweze kuelewa. Ni vitu ambavyo vinahitaji uwe na experience. Sasa ile experience lazima uijenge kwa kuwa unafanya mazoezi. Sasa una wallet yako ipo kama hivi, unahitaji na uweke labda pesa sasa ili uanze kujifunza, uanze kutrade, uanze kufanyeje. Lazima sasa kitu ambacho utakachokifanya wewe unatakiwa kumtafuta wakala. Sasa wakala tunampataje? Tunao mawakala tu wengi ambao wanafanya hizi trading. Kazi zao wenyewe ni nini? Yaani wenyewe wamejiajiri katika hiyo kuuza coin. Yaani yeye unamtumia pesa, labda unahitaji, labda mimi nahitaji BNB au labda nizungumzie Bitcoin. Nahitaji Bitcoin. Nitakuja hapa nitacopy neno receive. Sasa nahitaji Bitcoin, nitacopy neno receive. Nitaenda kwa wakala, nitamwambia wakala, mimi nahitaji Bitcoin zenye thamani ya kiasi fulani. Nahitaji zenye thamani ya $5 au thamani ya 15,000, thamani ya shilingi ngapi? Yeye ataniambia Bitcoin zenye thamani ya kiasi hicho, labda Bitcoin za $5 ni sawa sawa na shilingi fulani, tuma namba, anakupa na namba ya kulipia. Kwa Tigo Pesa, kwa M-Pesa, sijui kwa Voda, kwa nini unamtumia. Kwa ukishamtumia pesa, atakwambia nimeipokea ile pesa. Atakwambia naomba address ya coin husika, labda unataka Bitcoin au labda unataka Ethereum au labda unataka hii hapa BNB.
Labda unataka BNB au labda unataka coin yoyote BUSD, lakini coin ambazo zinauzwa mawakala ni hii hapa BNB, hii USDT imeandikwa Tether USD, na hii hapa BNB, Ethereum na Bitcoin. Hizo ndo wakala anaweza kukuuzia tu. Mtu asikwambie kwamba unaweza kaenda sijui kwa wakala akakuuzia shitcoin, sijui wakala akakuuzia token, no. Wakala anauza hizi. Hizi ndo anazoziuza yeye, ambazo hizi ndo tunaweza kuzitumia kununua coin nyingine sasa. Kwa sasa wakala, jinsi ya kuweka amount yako ndo tunafanya hivyo, kwamba utakuja utamtumia yeye pesa. Nitawapa majina ya wakala na namba za wakala ambao ndo wanafanya hizi kazi, kwamba unamtumia pesa yeye unamwambia kiasi fulani, nahitaji kwa crypto za kiasi fulani, yeye sasa atakuomba address ya ile coin ambayo unataka. Kwa sababu mara nyingi sina jina BNB. Kwa labda kwa mfano atakwambia nahitaji BNB za dola kadhaa. Umeona? Yaani kwa mfano kama mimi hapa hivi nimetumiwa, hii hapa hii transfer hivi, hii hapa tarehe 27 hapa mimi nilitumiwa. Yaani nimemtumia wakala kama anahitaji za kiasi fulani dola kadhaa, akaniambia okay nitumie hela, namtumia. Baada ya kumtumia hela ananiambia naomba address, tumia address. Hivi vimishale vinavyoonyesha hivi kuingia, it means nimetumiwa. Hivi inaonyesha kutoka nimetuma. Kwa ndo anapofanya hivyo hivyo anakutumia na anaweza kutuma. Kwa hiyo mtu yote anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kutuma na unaweza kupokea. Na transfer ukiangalia hapa inaonyesha kabisa kwamba alipokea kiasi fulani, makato ambayo alikatwa ni TZ shilingi 72 na nini. Unaona hapa kwa nilipokea shilingi 100,000, kwa alinitumia. Unaona mtu alinitumia. Kwa mtu yote anaweza kutuma na anaweza akapokea. Kwa sasa kama wakala waone kazi zao wenyewe, wanakuwa wana amount zao ambazo wanauza na wanaweza kukutumia, unaweza kupokea. Nitawapa majina ya mawakala ambao kwenye issue za huku unatakiwa kuwa makini na vitu. Yaani usije ukafikiri kila mtu ni wakala, utaibiwa. Kuna watu ambao ni special kwa ajili ya kazi hizo na wanaaminika na tunawatumia kila siku. So kila mtu utakutana na hivyo vitu. Upo kwenye community, una shida na USDT, una shida na nini, unaulizia, wanakufuata inbox watu hata 100. Wanakuambia mimi ni wakala, tuma hela. Kwa hiyo kuwa makini na hivyo vitu. Wakala ambao nampatia mimi ndo wakala ambao mtumie kufanyia transaction zako, ni wakala safe ambao mimi mwenyewe ninamtumia. Kwa hiyo utakaposikia sehemu yote mtu anakuambia, anakufuata inbox, anakuambia sijui mimi nauza coin, huyo ni mwizi. Yaani not kitu kwenye kichwa chako. Wakala hatokaa kufuata inbox hata siku moja. Kwa hiyo hizo issue za utapeli na nini ni issue za kuwa nazo makini. Ndio maana tunatafuta knowledge. Yaani kuna mtu anakuambia kwenye crypto tafuta knowledge, usifikiri ana wivu na wewe wala ana shida sijui ya anakuonea wivu sana nini. No, hivyo vitu unatakiwa kuvijua. Hujui crypto unajifunza, siku na shida na coin, mtu anakufuata inbox anahitaji kutatuma coin, watakufanya watakuibia. Sasa ndio maana tunatafuta elimu ili kuweza kuviepuka vitu kama hivyo. Okay, kwa hiyo tumeshajifunza jinsi unaweza ukamtumia mtu hela, unaweza akakutumia pesa zikakufikia, jinsi tunavyonunua crypto kutoka kwa wakala. Yaani kwa mfano mimi ambavyo hivi amount tunazoziona hivi kwenye wallet yangu nilitumiwa na mtu, umeona zile zikafika. Sasa tena kuna njia ya kununua hizi crypto bila kumtumia, yani bila kumtumia hivyo wakala, sijui hivi normal kawaida kwenye SMS ukamtumia, no. Kuna njia ya kununua huko kwenye mtandao kwa kutumia exchange. Sasa exchange hatujaifikia, ndio maana hata sijazungumzia hapa exchange, ningekuchanganya. Nimezungumzia kwa njia normal kabisa ambayo unaweza kumuona wakala akakutumia crypto zikafika hapa kwenye wallet. Kuhusiana na kununua katika exchange huko sijazungumzia. Leo ninazungumzia Trust Wallet. Na sasa hapa nahisi kila mtu ameelewa, na watu kama wana maswali na karibisha sasa hivi watu waanze kuuliza maswali kabla hata sijakata hapa hapa screen yangu, waulizia hapa hapa ili ambacho mtu hajaelewa hapa nikielezee. Baada ya hapa tena nitawapatia listi ya ambayo inaelezea kutumia Trust Wallet in form of picture, screenshot na maelezo. Kwa pia na nyota utapitia, itaweza tena kukusaidia kuweza kujua kuitumia Trust Wallet. Ni vizuri kujua sana Trust Wallet. Trust Wallet ndio safe kuliko hata exchange. Na Trust Wallet ndio kila kitu. Unataka kujua shitcoins zinatradiwa vipi, hatutumiagi exchange, tunatumia Trust Wallet. Kwa hiyo Trust Wallet unatakiwa kujifunza uielewe. Leo hatujazungumzia vipengele vyote vilivyopo huko. Hizi screenshot ambazo ninatuma zitaelezea hii browser. Jinsi gani tunaweza tukaswap coin kwa kutumia swap na setting. Kama siazimi tu. Kuna hii setting kwamba unaweza ukaingia hapa kwenye preference ukachange. Kwa mfano sasa mimi kwangu hapa inasoma TZ shilling, lakini wewe ukifungua ita yako utakuta dola. Sasa mimi nilichange. Kwa hiyo jinsi ya kuchange nitatuma basi nituma screenshot na zinaelezea. Kwa utaviona hivyo vitu vyote.
Nataka sijui kuconnect Trust Wallet yako na PC, kuna hii hapo sehemu ya kuconnect. Vyote yani inaelezea Trust Wallet yote kwa undani, kila kitu. Okay, nakaribisha maswali kabla sija kata screen yangu hapa.
Swali langu mwalimu,
Karibu.
pembeni hapo kwenye Trust Wallet kuna neno NFT, sijui NFT hapo
NFT,
lina maana gani hapo?
yeah, hii ni concept nyingine kubwa sana. Yaani waga tatu dili nayo kabisa. NFT hizi ni tunaziita ni yani hivi vinakuwaga ni kama vipicha, ni market, yani vinakuwaga ni kama vipicha vinauzwa kwenye ile soko limeandikwa OpenSea.io. Tutaizungumzia hizi NFT kwa ufupi. NFT vinakuwaga ni kama vipicha vinauzwa na vyenyewe ni aina ya crypto. Sasa hizi ni tofauti na token, na vyenyewe vinakuwa hivyo vinapanda thamani na vinashuka thamani, lakini
Umepotea, usikiki kabisa.
hapo ninasikika vizuri?
Ya, nakupata tena hapo.
Ya, ndio nilikuwa nazungumzia NFT, tutaizungumzia NFT. Ni soko, yani ni soko la sanaa. Unakuta watu wanauza picha zao, sanaa zao, lakini sanaa ambazo zimeuploadiwa zipo katika njia ya mtandao. Kwa mfano, unaweza kukuta kipicha kimoja tu kinauzwa hadi milioni. Ni vipicha, yani hizi ni soko la wasanii, watu wanatengeneza vipicha vyao wanaviuza kwenye hii market hapa. Ndio inaitwa OpenSea.io. So hii ni concept moja kubwa sana. Ile inadili sana na wasanii. So sisi tunadili na token. Tutajifunza pia NFT pia tutaigusia.
Asante. Haya, asante.
Swali lingine?
Ya, mi naona kwa leo umetufundisha vizuri. Mi nimekuelewa vizuri sana tu. Nashukuru.